Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kusearch kuzitafuta mahala pengine, yani zinakufikia kiganjani kwako. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, niambie unasikiliza taarifa hii kutoka Tanzania, mkoa gani? Kama ni dunia nzima, basi niambie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapita nayo hayo maoni yako hapo baadaye baadaye. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Simba na maboresho makubwa ya kiutendaji ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha Simba kuifanya iwe klabu moja kubwa barani Afrika. Na sasa hivi klabu ya Simba imezidi kuorozeshwa katika vile vilabu bora kabisa barani Afrika, ikiwa inashika nafasi ya 13 barani Afrika. Sio nafasi ndogo kabisa kwa timu kutoka Tanzania kuweza kuingia kwenye orodha ya timu bora kabisa barani Afrika ikiwa inashika nafasi ya 13. Na Simba ndio klabu inayolipa vizuri wachezaji kuliko klabu yoyote Tanzania. Hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno ya kocha mkuu Didier Gomes da Rosa wakati alipokuwa akiweza kuizungumzia klabu ya Simba kwa wakati huu anaionaje, aliweza kutamka maneno hayo. Sasa sijajua kwa upande wako wewe unaweza kusemaje kwamba ni kweli hilo jambo linaendana ukweli anachokisema au ni vipi? Utaweka komenti yako hapo chini. Sasa unaambiwa kwamba Simba wameweza kutambulisha wiki hii jezi zao mpya chini ya kandarasi ambayo wanasubiri iweze kumalizika, yani wanamalizia mkataba. Sizungumzii ile kandarasi ya walioingia ya yenye thamani ya bilioni 2 ambao waliingia na Fred Vunjabei kupitia kampuni ya Vunjabei kuweza kuingia zabuni ya kutengeneza na kusambaza jezi za wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia Simba Sport Club, sio hii. Hii ni zabuni ambao wanamalizia mkataba na kampuni ya awali ambao waliingia nayo kutengeneza jezi. Sasa jezi hizi zimeweza kuingia sokoni na wadau wa soka wameweza kuziona, hususan mashabiki wa klabu ya Simba ambao pia wameonekana kutokupendezwa na jezi hizo zikiwa kama rangi yake imekuwa haijavutia wananchi, tofauti na zile jezi za awali za Visit Tanzania ambao ziliweza kutoka kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wakidai kwamba zile jezi ni bora kuliko hizi za sasa hivi. Sasa unaambiwa kwamba jezi hizo zimeweza kuonekana kwa wapinzani. Hapa nazungumzia Young African, wao wameweza kutia neno baada ya kuweza kuziona jezi hizo mpya ambazo mnyama mabingwa wa nchi wameweza kuzitambulisha, ikiwa ni jezi ambazo wamedai kwamba watazitumia kwa ajili ya mashindano ya FA. Hapa nazungumzia Azam Sports Federation Cup, hatua ya robo finali ambako mnyama Simba anashiriki sasa hivi, ambapo anakutana na Azam FC. Sasa Young African wao wameweza kuzifananisha jezi za mnyama Simba na yale maharage yenye rangi mbili ya kule jijini Mbeya ambayo yanapatikana, ambayo yanalimwa kule, yana rangi mbili, yana rangi nyekundu na rangi nyeupe. Sasa Young African wameweza kuzifananisha jezi hizo na rangi ya hayo maharage na kusema kwamba hapa kweli mnyama Simba ameweza kuchapia. Na sasa najua kwamba huu ni utani ambao Young African huenda analipa baada ya kuweza kufanyiwa ubaya na Haji Sunday Manara kwa kuweza kutengeneza zile picha ambazo zinaonyesha kwamba Visit Kidimbwi, jezi mpya ambazo walikuwa wanatumia mpaka sasa wanazitumia Young African zikiwa na nembo ya bara la Afrika. Sasa Haji Sunday Manara yeye aliweza kuongezea maneno yake pale kwamba Visit Kidimbwi. Sasa wamekuja wao Young African na ya kwao kwamba maharage ya Mbeya yakiwa yana rangi mbili. Sasa Unafahamu Haji Sunday Manara yeye akiweza kupata hiyo story lazima aweze kureact, yani aweze kuja kujibu mashambulio baada ya kuweza kuona picha hizo zikiweza kusambaa kuichafua jezi mpya ya bingwa wa nchi kabisa. Hapa nazungumzia Simba Sport Club ambaye ameweza kuitambulisha na mpaka sasa hivi haina wiki sokoni toka ilipoweza kutolewa kama jezi official ya mashindano ya FA. Sasa Haji Sunday Manara yeleza kuwajibu mashabiki wa Yanga kwa kusema kwamba hizi sio Visit Kidimbwi, hizi zina utofauti mkubwa kabisa na Visit Kidimbwi ambazo aliziweza kuzitengeneza Da Young African zikiwa na lamani ya bara la Afrika. Unafahamu kwamba pia Yanga anawakilisha Afrika akimaanisha kwamba Da Young Africa, ndio maana aliweza kuweka alama ya Afrika. Sasa Haji Sunday Manara pia amewajibu mashabiki wa Yanga ambao wanaziponda jezi mpya za Simba kusema kwamba ni maharage ya Mbeya. Yeye kasema hizi sio Visit Kidimbwi, hizi ni jezi mpya za mnyama Simba kwenye mashindano ya FA. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe unaona ni lipi sahihi kati ya Young African na Simba mwenye jezi nzuri? Weka maoni yako hapo chini.